Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtazamaji wa The Judges TV popote pale unapoendelea kutufuatilia, tupo hapa maeneo ya Posta ambapo tunazungumza na wafanyabiashara, mamachinga, wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na biashara mbalimbali hapa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, nayekuletea mahojiano haya mbashara kabisa kutoka hapa Posta, ambapo tunawasikiliza wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali wenyewe wameguswa vipi na huu msiba wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na neno lao la faraja kutoka kwao, pengine wanawasi nini wa Tanzania. Tutaenda kuwasikiliza nini ambacho wamekizungumza hasa. Ndio, umenufaika vipi na kipindi cha Magufuli?
Yaani kwa kweli tumenufaika mno. Kipindi ambacho kilikuwa sio cha utawala wake, tumevunjiwa sana chupa za chai na wale wa site. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunakaa, tunafanya biashara zetu vizuri, mpaka tunaamua tu kurudi nyumbani. Lakini huyu baba ametuumiza mno, hatuna tu la kusema kwa kweli. Hatuna, ila tunamlilia Mungu amweke mahali pema. Baba.
Pengine hadi hivi sasa kutokana na jinsi ambayo hiki kinachoendelea, ni nyinyi kama wafanyabiashara ndogo ndogo hapa mtaani, labda mna kipi hasa ambacho cha kujivunia kupitia kwa Magufuli?
Kwa kweli tunajivunia huu usalama wetu tu. Tuko huru mno. Tunamshukuru kwa kweli. Tunajivunia hasa huu uhuru tuliokuwa nao.
Na kipi cha kumkumbuka Magufuli katika kipindi chake?
Mengi. Mengi ambayo ya kumkumbuka ni mengi mno. Kuanzia mitaani huko tulikoko tunakaa, barabara zetu sasa hivi ni nzuri. Yaani mahospitali tunaenda tunahudumiwa vizuri. Ukienda kwenye barabara za mitaa zinaeleweka, mimi nakaa Buza. Barabara nzuri kwa kweli, ni tunamshukuru kwa mengi mno, hatuna hata idadi ya kusema.
Magufuli moja ya marais ambao wamekuwa wanawapa kipaumbele sana wanawake. Nyinyi kama wanawake mnaona Samia Suluhu anaenda kuwa rais, mnajivuniaje kwa?
Huenda akatutetea kwa kweli, kwa sababu anasema na yeye atafanya yale aliyokuwa anayafanya. Amejipa moyo na anatupa moyo, labda atatutetea na sisi wanawake wenzie.
Neno lako la faraja kwa naye kutazama kwa wakati huu na watu kwa ujumla, neno la faraja.
Kwa kweli tunawaombea tu tumalize huu msiba salama. Kama uongozi utakao kuja tunaomba uwe na wenyewe na tushikamane kama marehemu alivyokuwa ametuzoesha hapa kati.
Ndio. Asante. Lakini tunaye mama mwingine hapa.
Mimi nashukuru kwa wema wake. Kama hivi tuko barabarani tunafanya biashara, namshukuru sana. Na majonzi makubwa sana kuondoka kwa huyu baba. Tena na majonzi makubwa sana sana. Yaani kama tumevuliwa nguo barabarani.
Kama mfanyabiashara mdogo mdogo, pengine labda unajivunia nini kwa kipindi cha Magufuli?
Kwa kipindi hichi ninachojivunia, baba yangu huyu ametuweka vizuri, sehemu nzuri, mpaka ameondoka, nasikitika sana. Naomba tu Tanzania tuwe na amani, mambo yetu yaende sawa na huyu mama tuliokuwa naye. Mungu naomba tusaidie.
Kwa hadi hivi sasa, labda kwa yenye biashara zako jinsi unavyoendelea, jinsi unavyofanya, unafanya kwa uhuru au bado kuna vitu ambavyo bado havijanani, unategemea kuingia kwa Samia Suluhu kunaweza kukuletea manufaa zaidi?
Manufaa zaidi. Manufaa zaidi hatujajua baadaye kitachotokea ni nini. Lakini amani naona ipo.
Mwanamke mwenzako anaenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Pengine kama mwanamke mwenzako unamzungumzia,
Yaani namuombea tu mwanamke mwenzangu nchi aiendeshe vizuri. Kama alivyoendesha mwenyewe baba, naye afuate mstari huo huo.
neno lako la faraja kwa anayekutazama wakati huu na naye,
Neno langu la faraja na nitizama.
pengine neno la kuwafariji watu ambao wapo msibani, wengine hadi hivi sasa.
Yaani nawapa pole sana familia Ya Magufuli. Nawapa pole sana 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 te.
Mimi naitwa Pili Muhammad Hassan.
Pengine labda tuanze moja kwa moja kuzungumzia umenufaika vipi na kipindi cha Magufuli.
Kwa kweli nasikitika sana, tena nalia sana baba yangu wa taifa. Nilikwenda siku aliyofika, nilimuona na nilisikitika na nilipata kidogo na mstuko, sikuweza hata kula chakula. Nikafika juzi taifa nikamuaga rais wangu Joseph John Pombe Magufuli.
Kwa kweli ulijisikiaje? Yaani ulizipokeaje hizi taarifa baada ya kusikia kwamba Rais John Pombe Magufuli amekufa?
Nimekaa majira ya saa 7 nikagongewa mlango, nikamwona jirani yangu, mama, rais wetu amefariki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipatwa na mstuko mkali kwa kweli, yani sikulala mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi sikulala kwa kweli, mpaka dakika hii kwa kweli sina raha.
Pengine una kitu gani hasa ambacho cha kujivunia? Yaani kitu ambacho yani unaona kwamba yani hiki utamkumbuka kabisa Magufuli.
Kitu cha kumkumbuka Magufuli, rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametufanyia mema sana. Tumejengewa madaraja, tunafanya biashara vizuri, kama hivi mama ntilie, hatubuguziwi wala hatunyanyasiki. Kwa kweli tunasikitika sana. Tunamwombea tu Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi.
Neno lako la faraja kwa watu, familia ya Magufuli na Watanzania kwa wote kwa ujumla ambao wanautazama wakati huu.
Neno langu nawapa pole sana Watanzania wenzangu, na mimi mwenyewe najipa pole sana, na familia ya Magufuli yote poleni sana, na Watanzania wote na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tumeondokewa na kipenzi chetu, tunasikitika sana.
Kwa jina naitwa Zuberi Salum Chiboko. Mimi ni dereva hapa stesheni. Huu msiba wa mheshimiwa bwana, kweli tumeathirika sana kwa sababu vitu vingi sana bwana alivipangilia vimalize ili viwe msaada kwetu sisi wananchi. Lakini Mungu ndo hivyo tena akamchukua huyo bwana. Kweli sisi wenyewe wengi, hasa mimi pia, kwa sababu juzi nilikwenda na gari moja ya Ubungo, nikapita njia ile njia ya Ubungo ya Mfugale, nimepita pale foleni hakuna, nimekwenda nikarudi kwa haraka zaidi tofauti na zamani, sababu zamani Ubungo kulikuwa kero kubwa sana, kero foleni, lakini jinsi juzi nimekwenda Ubungo nikarudi kwa haraka chapu, nikasema da, aisee, huyu bwana wa kweli kama mambo makubwa sana, mambo ambayo hatukutegemea kama atayafanya. Hata marais waliopita hawakuyafanya yale mambo. Kwa kweli tumeumia sana, hasa mimi nimeumia. Sio kwamba eti rais akupe mtu hela ampe hela mmoja mmoja, hapana. Anafanya mambo ya jumuiya, mambo ya watu wote kuwasaidia. Na kwa rais kama amejenga mahospitali, amejenga mabarabara, amefanya elimu iwe chini, watu wengi wasome, maisha yaendelee. Na alipambana na mabepari na wanyonyaji ili wasinyonye hii nchi kwa binafsi, kwa maisha yao kama wao. Alipambana pesa zipatikane, ijengwe serikali, wote tunufaike. Sasa kwa kweli tumeathirika. Sasa mimi nimeathirika sana sana vibaya. Mimi sikasema ni mipango ya Mungu haina jinsi tena. Sababu miradi ambayo aliipangilia iendelee imeshindikana kuendelea. Sasa hatujui yule rais atakayekuja, je, atashikia msimamo ule bwana au itakuwa ile hatujui, lakini tulitegemea yule bwana aendelee kuwepo ili amalize miaka 5 iliyobaki ili mambo yaendelee kuwa zaidi, lakini ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu ameshamchukua na jinsi yani.
Ndio, pengine labda nyinyi kama madereva mna kipi cha kujivunia hasa kupitia kwa mheshimiwa?
Kwa sisi tunachokujivunia kama hivyo barabara, kwa sababu kwanza tulikuwa tunafika na foleni. Kwa mfano hii njia ya Ubungo na hii njia ya kutoka Kilwa Road sasa hivi kuna daraja hapo linatengenezwa hapo Wasibu. Foleni ikishakusha ile daraja foleni itapungua, sababu foleni inapokuwa kali sometimes unakwenda tripu chache, unarudi nyumbani usiku. Lakini foleni ikiwa hakuna, unarudi kwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo sisi kweli tumeathirika na tunanufaika kwa baadhi ya mambo ambayo kama vile ninazozungumzia mambo ya foleni. Foleni hamna. Foleni kama hamna, sisi tunapata kidogo kipato kizuri. Tunawahi kurudi nyumbani, lakini foleni ikiwepo tunachelewa kurudi nyumbani. Lakini sisi tunashukuru sana kweli. Tunashukuru sana.
Yes, pengine labda neno lako la faraja hasa kwa Watanzania na wale madereva wengine wanakutazama wakati huu.
Neno langu la faraja mimi ni tumuombee tu bwana. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Haina kingine zaidi ya hiyo. Kwa aliyofanya ni makubwa na ametusaidia pakubwa. Kwa hiyo ni kumuombea tu dua. Na huyu atakayekuja Mwenyezi Mungu amjalie, na yeye kama atakuwa kama yule basi itakuwa neema zaidi.
Ndio, pengine labda nadhani Yule rais ambaye anakuja kuchukua madaraka atafanya vile ambavyo alikuwa anafanya mheshimiwa, jinsi alivyokuwa anawajali nyie kama madereva daladala?
Ndio. Hilo kweli huwezi kumsemea mtu moyo. Hiyo hatujui moyo wake utakuwa namna gani. Hatujui, ila tunaomba Mungu amjalie moyo kama huo, afuatilie fuatilie kama yule aliyepita, kwa sababu aliyepita alikuwa anafuatilia kila sekta, alikuwa anakwenda yule bwana, kila sekta anakutana na hawa, anakutana na hawa, anaangalia matatizo yao. Kwa hiyo tunaomba Mungu pia amjalie huyu rais aliyopo na yeye awe na maono kama yule bwana. Tunaomba, hatujui nafsi ya mtu itakuwaje, lakini tunaomba Mungu amjalie naye pia huyu ajitahidi awe kama yule. Tunaomba iwe hivyo. Lakini hatujui nafsi ya yule mama itakuwaje, lakini tunaomba Rais Samia na yeye awe kama hivyo alivyokuwa mwenzie. Tunaomba sana.
Moja, kwanza ulivyosikia hizi taarifa za msiba ulijisikiaje? Ulizipokeaje?
Nilizipokea kama msiba mwingine na niliumia sana kwa sababu ilikuwa ni kiongozi wangu na ambaye nilikuwa nimemkabidhi matumaini, ambaye nilikuwa nimemwambia Bwana anibebe na amenibeba. Mwenyezi Mungu amembeba basi.
Kwa jinsi ambavyo alikuwa anawajali nyie wafanya biashara wa hizi ndogo ndogo, pengine labda una kitu gani ambacho utamkumbuka zaidi ambacho amekifanya Magufuli?
Nitamkumbuka kwa mambo mengi sana aliyoyafanya, hususan mambo ya barabara, madaraja. Yule alikuwa mtetezi wa wanyonge, hivyo nitamkumbuka kwa mengi. So hususan mambo ya machinga, alitutetea si wafanyabiashara wadogo wadogo. Zamani tulikuwa tunakamatwa, lakini sasa hivi tunafanya biashara, tulikuwa tunafanya biashara kiuhuru. So namuomba tu Mwenyezi Mungu huyu rais wetu huyu Samia Suluhu afuate tu njia zake. Hivyo.
Ndio nadhani atawafanyia vile ambavyo alikuwa anawafanyia mheshimiwa.
Na matumaini anaweza kafanya na kazidisha kwa vile alivyokuwa anafanya mheshimiwa. Kila kitu tu ni imani na kumwamini. Basi
Neno lako kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi la kuwatia moyo.
ni kwamba tuichukulie tu kawaida kwa misiba hii na tumpe tu nguvu na tumsupport rais wetu.
Naitwa Latifa Juma.
Moja kwa moja, ulizipokeaje taarifa baada ya kusikia?
Kwa kweli nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu kifo cha mheshimiwa kimetugusa sana sana wafanya biashara ndogo ndogo, wajasiriamali na Watanzania wenye kipato cha chini. Tumeguswa sana na msiba mheshimiwa.
Wewe kama mjasiriamali labda yaani unamzungumziaje Magufuli jinsi alivyokuwa anawajali?
Ni kama mjasiriamali, yani nimejisikia machungu sana kutokana na kwamba yani ukiangalia kuna baadhi ya Watanzania wenyewe kwa wenyewe tunaanza kunyanyasana. Ukichukulia kwa mfano mdogo jana, kuna wajanja wamepita hapo wanatuambia kwamba wafanya biashara mtakiwi kufanya biashara, mtakuwa mfunge biashara zenu kutokana mpaka msiba mheshimiwa azikwe. Kwa hiyo waheshimiwa, mheshimiwa kabla hajazikwa tayari tushaanza kunyanyaswa na wajanja tu ambao hawana kipato na hawana wadhifa wote serikalini.
Pengine ulipokeaje hilo swala baada ya kusikia?
Kwa kweli nimejisikia masikitiko sana, nimejisikia uchungu sana.
Unadhani utamkumbuka kwa lipi Magufuli?
Tutamkumbuka kwa mengi ya Magufuli, sio kwa moja tu. Kwa kuwatetea wanyonge, kwa kutusaidia wenye vipato vya chini, sana sana kwa kina mama, katusanii sana.
Kwa faida ya mjasiriamali mwenzako anayetazama kwa wakati huu, labda na wale ambao wote waliopo msibani, neno la kuwatia moyo.
Naomba wajasiriamali wenzangu wote tupokee msiba, tuvumilie mpaka mheshimiwa atakapozikwa, tuwe katika hali ya uvumilivu na tuwe katika majonzi, yani tusije tukafarakana kwa sababu ya msiba wa mheshimiwa. Asante.
Na naitwa Ahmed Chopa, mkazi wa Dar es Salaam ya Kijichi. Bana, kusema kweli, yani taarifa za mheshimiwa nilipozipata kwa mara ya kwanza, nilipomsikia mama anatangaza, sikuamini kaka, sikuamini kabisa, sikuamini sababu nilitegemea, sikuamini kwa sababu nilikuwa bado nahitaji uwepo wake mheshimiwa kwa mambo aliyokuwa anafanya. Yeah.
Pengine kwa ufupi, unamzungumziaje Magufuli kwa nyie kama wafanyabiashara wa ndogo ndogo, lakini pia watu ambao maisha ni
I say ukisema uanze kumzungumzia mheshimiwa huwezi kumaliza, ila kwa uchache tu nitazungumzia baadhi ya vitu viwili au vitatu ambavyo mheshimiwa katufanyia. Cha kwanza, kawapa msaada mkubwa wafanya biashara ndogo ndogo, Ikiwemo machinga, kuwapa uhuru kufanya biashara zao na kuendelea kujitafutia riziki. Cha pili, mheshimiwa atuwekea miundombinu ya barabara kama hivyo siku hizi, kama mimi dereva tunaendesha magari, tunafanya mambo yetu kwa wakati. Vile vile mahospitali huko vijijini ambapo walikuwepo bibi zetu na babu zetu, mheshimiwa kaacha mema mazuri kwa kweli.
Vyote hivyo yani kwako wewe best ambacho yani utakuwa yani kukiona utakuwa unamkumbuka mheshimiwa.
Mheshimiwa namkumbuka kwa mengi. Mheshimiwa kafanya mengi, ikiwemo yapo miradi mikubwa aliyoianzisha, tulifanya sisi wanyonge tunaheshimika, tunathaminiwa sasa hivi na sisi tumekuwa na sauti hata kwenye maofisi tukienda sababu ya mheshimiwa.
Pengine neno lako la kuwatia moyo wale wanaokutazama wakati huu.
Neno langu la kuwatia moyo wa Tanzania wenzangu ni kuendelea kumwombea Mungu kiongozi wetu kwa mema yote aliyofanyia na misingi aliyotuwekea ya kufanya. Vile vile tusiache kumpa kampani mama yetu Samia Suluhu. Nashukuru kwa hilo.
Pole na msiba.
Okay, asante sana, shukuru sana bosi.
Pengine labda ulizipokeaje taarifa baada ya kusikia mheshimiwa?
Da, nilipokea kwa ndio nilikuwa nyumbani, ila nitamaki sana kwa sababu nilikuwa ni ghafla sana kwangu mimi na hakuna mtu ambaye alitegemea. Yeah.
Pengine labda nyinyi kama wafanyabiashara wadogo ndogo dogo, mnamzungumziaje Magufuli kwa upande wenu?
Yeah. Kwa hali ya kwetu namshukuru Mungu kwa sababu alikava biashara ndogo ndogo na kwetu si alituwekea misingi mizuri sana, unaona. Kwa hiyo kweli sina mshukuru Mungu sana tena sana sana sana, na uwepo wake sie tuliona sana wafanya biashara wadogo mpaka sasa hivi ambayo yani hakuna hata mzungu kwa ubaya kwa wafanya biashara wadogo wadogo.
Unajivunia kipi ambacho utakumbuka zaidi mheshimiwa?
Na kwanza namkumbuka sana na Mungu amfanyie wepesi huko aliko. Pili, najivunia ila kwa madaraka ambayo aliopewa mama yetu, naamini ataendelea na ataendeleza vile ambao wanahitaji yeye.
Yes. Labda neno lako la faraja kuwatia moyo wa Tanzania ambao wapo msibani, wengine wanakutazama kwa wakati huu.
Kiufupi, poleni sana Tanzania, na amini safari yetu sote, na Allah tufanyie wepesi kila la kheri inshallah, kila mmoja tujiandae tu kwa nafasi, naamini. Okay, nashukuru sana.
Mama yangu mpendwa, kwanza pole na msiba.
Asante.
Pengine labda wewe baada ya kusikia Magufuli kafa ulizipokeaje hizi taarifa?
Zimeniumiza swa kwa sababu mimi mfanya biashara ndogo ndogo zimeniathiri, kwa sababu najiuliza mpaka leo hii kiongozi wetu kafariki. Je, tutapokelewa vipi wafanya biashara ndogo ndogo ya rasilimali? Tutaishi vipi na majiko yetu ya barabarani? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtetezi wetu wa wanyonge. Kama leo kashafariki tunaishi vipi? Kwa sababu jana yenyewe tulishana kukimbizwa. Majiko hayatakiwi, wafanya biashara wadogo wadogo hawatakiwi barabarani. Je, taarifa hizi inakuwaje wafanya biashara ndogo ndogo wa barabarani tunaishi vipi ili maisha yaende kama tulivyokuwa na rais wetu ambaye amefariki?
Kiufupi, labda mnamzungumziaje nyinyi kama wafanyabiashara ndogo ndogo ambao mlikuwa mnamwamini sana Magufuli? Pengine mnamzungumziaje kwa kile ambacho amewafanyia?
Hivyo tunamshukuru na tunamwombea Mwenyezi Mungu alivyomchukua akamlaze mahali pema peponi, ampunguzie adhabu za kabri, kwa sababu wa Tanzania kwa msiba umetukwaza na umetugusa kabisa. Na mama yetu aliofika, naomba wafanyabiashara atutazame kwa njia nyingine ili tuendelee kufanya biashara barabarani.
Tunaona mwanamke mwenzenu anashika nafasi ya kuwa rais, labda nyinyi kama wanawake wengine ambao kwanza nafasi yenu mnaionaje? Ataendeleza pale ambapo alikuwa ameishia mheshimiwa kwa upande wenu au
Sisi tunasema tunamwombea dua aendeleze pale alipoachia mheshimiwa, kwamba wanawake wanaweza, na tunamwombea dua ili haweze na atuone na sisi wali ya chini wa barabarani. Kama sisi mwanamke mwenzetu tunampa sapoti kwamba haweze pale alipoachia Magufuli, aendeleze. Sio kwamba sisi wadogo wadogo tunyanyaswe. Asimamie kama mwanamke mwenzetu, tuendelee na biashara ndogo ndogo za barabarani.
neno lako la faraja kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa wakati huu.
Mimi naomba tu Watanzania wenzangu tumuombee mwanamke mwenzetu kwamba hanaweza. Tumuombee dua aendelee, labda pale pacha aliofariki aendelee na yale aliyoyaacha.
Bwana, kwa jina anaitwa Salum Maleta, ni mfanya biashara ndogo ndogo hapa stesheni. Tunasikitika sana kwa kifo cha marehemu wetu mheshimiwa aliyokuwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Tumepata pigo kubwa kwa kweli, sisi tunalia kwa sababu, lakini tunaamini aliyomwacha ni mwanafunzi wake, pia alikuwa ni makamu wake wa rais. Kwa hiyo tunaomba dua naye asitusahau, aendelee kutukumbuka kama alivyotukumbuka mheshimiwa ambaye aliyotangulia mbele yake.
Ndio, pengine unamzungumziaje Magufuli jinsi ambavyo alikuwa anawajali nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo?
Yaani sina jinsi ya kumzungumzia, maana nikisema nianze kuelezea tutafika kesho. Amefanya mambo mengi makubwa. Jambo kubwa ni kumwombea tu ili alaze mahala pema peponi. Amen.
Ndio, labda kitu gani ambacho amekifanya zaidi ambacho utakachokikumbuka the best kwako?
Ni vitu vingi amefanya kwa kweli, kama narudia tena kusema, tukianza kuelezea ni vitu vingi. Amegusa sekta mbalimbali, sekta zote amezigusa, kuanzia michezo, kuanzia miundombinu. Tunaomba dua aliyobaki aendelee, Mungu amwezeshe aweze kuendeleza pale alipoishia marehemu. Hilo ndo kubwa.
Ndio, Samia Suluhu anashika nafasi ya kuwa rais kwa ni mwanamke wa kwanza, pengine labda nyinyi kama nani
Kwa jambo kubwa tunalomuomba mama yetu aendelee kutuhurumia. Kwanza ni mheshimiwa, pili ni mama yetu. La msingi ni hilo, tunaomba, tunaendelea kupeleka maombi kwake, asitusahau, asibadilike, aendelee kunyoosha pale alipoishia marehemu. Hilo ndo kubwa tulilo.
unawaambia nini Watanzania ambao wanakutazama kwa wakati huu hata Afrika duniani kote?
Watanzania wote mimi nawaomba tuendelee kumwombea aliyokuwa mheshimiwa wetu, alale mahala pema peponi kwenye nyumba yake ya milele. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu zile ambazo alizokuwa nazo, aweze kumwezesha aishi salama. Na kwa Watanzania wote nawakumbusha kwa hilo, tuendelee kuomba kwa jinsi pato ilivyoelekeza, tuendelee kufuata maelekezo ya serikali na vyombo vya ulinzi. Kwa kweli kauli ya aliyokuwa mheshimiwa, kauli ni nyingi kwa kweli, mimi siwezi kuzungumzia, kauli ni nyingi zilizopo. Kwanza aligusa maeneo mbalimbali, lakini sasa mimi kwa kweli kauli ni nyingi, siwezi kuzungumzia. Kauli zake zote ni njema na alikuwa ni mtu wa busara. Kwa kusema hayo naomba nishukuru Mwenyezi Mungu.
Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, popote pale unapotufuatilia kwa wakati huu, nadhani umeyafuatilia mazungumzo ambayo tulikuwa tunahojiana na wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali ambao wanajishughulisha na shughuli tofauti tofauti hapa katika stendi ya Posta, ambapo tumezungumza mambo mengi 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 kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais mpenda watu, rais ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kuwasaidia watu wanyonge, watu wenye maisha hali ya chini, na kweli akawasaidia na kweli akawainua, akawafikisha katika hatua fulani, licha ya kwamba ameondoka wakati ambao Watanzania tunamhitaji, watu mbalimbali tunamhitaji Afrika, hata duniani kote. Hapa ni maeneo ambayo ni maeneo ya Posta ambapo tulikuwa tunazungumza na wafanyabiashara hao, na mimi kutoka hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa nakuletea mahojiano haya moja kwa moja. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali zinazoendelea hapa, lakini tu kwamba kazi yetu ni moja tu, kuzisogeza masikioni ama machoni pako. Asante.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTCDrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora.